Inasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Je, ni shibe?
Amen.
Je, ni uchi?
Yes.
Je, ni dhiki? Ni kitu gani?
Hallelujah.
Unadaiwa kodi tu kanisani uji. Sasa wewe ndugu yangu, ungekuwa kama wakina Paulo waliofungwa na kufungwa, ingekuwaje? Hivi ingekuwaje? Hivi mimi niulize tu swali. Elia akija saa hii akakuta hii aina ya Wakristo ambao tuko nao, au Yesu arudi saa hii. Ndio maana Yesu alisema hivi, nitakaporudi nitaikuta imani, nitaikuta kweli.
Yes.
Yaani Yesu kumbe aliona, akaona hiki kizazi hiki, hiki kizazi hiki. Yaani mtu yuko tu hapo na spiritual zake material, maisha magumu, haelewi. Yaani anawaza kulogwa logwa tu, anawaza kufa kufa tu, anawaza shida shida tu. Jana nimemwona fulani, yani nimeota ota. Alafu sasa nikwambie kitu, shetani unachokiwaza ndicho shetani anachocheza nacho. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Unachokiwaza kwenye akili yako ndio shetani anacheza, anakuletea ndoto zile zile ili uthibitishe vizuri hicho unachokiwaza. Ukiwaza unalogwa logwa, mimi nahisi kama maisha yangu haya yamekuwa hivi, nimelogwa. Usiku sasa ndio unaota unakimbizwa na mamba sasa. Utasema unaona? Yaani mimi kabisa Mungu aliniambia. Kumbe ni mawazo, na shetani yuko pale anaangalia kitu gani unachowaza. Unawaza kwa habari ya Mungu, unawaza kwa habari ya matatizo ulionayo. Alafu anachukua kile kitu unachowaza anakipeleka kwenye ndoto sasa, alafu anakuletea. Unaanza kusema unaona, yani mimi nina vita sana mwenzio, yani mimi nina vita. Kumbe ni kitu ambacho umekiwaza, shetani amekichukua, amekiweka kwenye ndoto.